Na mtazamaji, basi kwa taarifa hizo kwa kina, ungana nami hadi tamati. Nafahamika kama Aisha Mwajumla, naye mtangazaji wetu wa ishara anaitwa Judith Mwamuye. Wanachama wa muungano na wafanyikazi wa umma wameanzisha mgomo hii leo kupinga nyongeza ya ada ya malipo ya bima ya afya NHIF ya kiwango cha shilingi 150 hadi 1700 kulingana na kiwango cha mshahara anachopokea mfanyikazi. Mgomo huo ambao ni wa kitaifa umeathiri shughuli za bandari hapa jijini Mombasa baada ya wafanyikazi 5,000 kususia kazi, huku shirika la huduma za feri likitishia kuchukua hatua hiyo hiyo. Samson Mwasi amefuatilia mgomo huo na kutuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Foleni ya malori ilituharibisha tulipozuru bandari ya Mombasa baada ya wafanyikazi wa makuli kufunga geti zao za bandari hiyo. Hakuna gari iliruhusiwa kuingia bandarini humo wala kutoka, isipokuwa tu yale ya wafanyikazi wa bandari. Naibu katibu wa wafanyikazi wa makuli Abubakar Mohamed Abdullahi amesema wamegoma kupinga nyongeza ya malipo ya bima iliyotolewa na serikali.
Leo tumeamua kusimamisha kazi bandarini kwa sababu serikali ya Kenya wameenda kinyume na maagano yetu bila kutuhusisha kama wafanyakazi wa Kenya. Walikata pesa ya NHIF kutoka 320 to 1700, ambapo sisi kama wafanyakazi hatukuridhika nao. Tulikaa na hiyo board kikao nyingi kama Trade Union Congress of Kenya, lakini hakuna aliyesikia.
Masaa machache tu baada ya mgomo kuanza, athari yake ilidhihirika. Wafanyabiashara wanaotegemea shughuli za bandari walikwama, huku madereva wa malori wakisalia wakibarizi kwa njia zote.
Kawaida tukija kama hakuna maneno kama haya, nakuja nateremsha na narudi natafuta kazi nyingine naenda zangu. Sasa nimekaa hapa tangu saa 10 mpaka saa hizi. Sipati chochote ya kuendelea, sijui ni nini ama sijui wanaongeaje ndani kule, kwa sababu hawaruhusi watu waingie ama kutoka, ambapo sisi tukiwa nje hatujui. Na naumia, yani nikija hiyo usiku yote na kesha kufika hapa, alafu nakuwa hakuna kitu nafanya.
Aidha, wafanyikazi wa kusafirisha mizigo wameathirika na watakuwa wanakadiria hasara iwapo mgomo huu utaendelea, kama anavyodai Justin Nyambo.
Mimi kusema kweli ni kwamba imeniathiri kwa sababu kulikuwa na some other kuna container fulani ambazo zilikuwa ziingie port, so kuna some other documents zilikuwa nije nichukue, lakini sasa nao nimepata kwamba wamefunga, and that means ni kwamba hizo zitaingia storage na sijui itakuwaje. Kwa hivyo kuniathiri, imeshaathiri vibaya sana.
Tunatarajia hasara, manake rent ikiingia huwa wanachaji kwa kontena moja imeingia wanachaji dollars $5. Unaona? Sasa na pengine tuna kama 60 units, kama tunakuwa na container kama 40, 30, hii inakuwa ni mzigo kwa boss, kulipa hiyo pesa inakuwa ni gharama kubwa kwake sasa.
Mgomo huu pia umeathiri waendeshaji bodaboda kama anavyosema Martin Oyo.
Tumetegemea watu wa KPA, hao ndio tunawabeba hapa kama tunawapeleka juu pale, na kutoka hii mgomo ianze sasa hii imetu affect kwa sababu hakuna pesa, hakuna watu ambaye tunawabeba, na sasa hatujui kama kwa sababu tuko na pikipiki ya kulipwa, sijui itakuwaje jioni, kwa sababu tumetegemea watu wa KPA, na sasa hii mgomo imetu affect kwa hali ngumu sana.
Kwingineko katika halmashauri ya huduma za feri, wafanyikazi wa makuli ambao ni wanachama wa muungano wa wafanyikazi wamesusia kazi, jambo lililofanya huduma za halmashauri hiyo kuwa na ulegevu, japo maafisa wa kampuni ya ulinzi ya Texas waliingilia kati. Salim Mabuka ambaye ni mwenyekiti wa wafanyikazi hao aliongoza mgomo huo na hawakuogopeshwa na maafisa wa utawala waliokuweko.
Na sababu ya mgomo huu ni jinsi serikali inavyotukata kwenye makato ya NHIF. Kwa hivyo ndio Dock Workers Union na vyama vingine ikaandaa mgomo huu ambao leo ndio unafanyika kitaifa, ni Kenya nzima kwa wafanyaji kazi. Ipunguze yale makato ambayo tunakatwa kwa upande wa NHIF, kwa sababu mzigo huo ni mkubwa. Sasa kama mfanyaji kazi anaumia.
Serikali imesema itakuwa vigumu kubadilisha hatua hii, lakini muungano wa wafanyikazi unaojumlisha walimu, wafanyikazi wa bandari na pia wa serikali umeapa kuendelea na kususia kazi hadi kuwe na masikizano.
Muungano wa wafanyikazi wa umma leo wameanza rasmi mgomo wao kupinga nyongeza ya ada wanayolipa katika bima ya kitaifa NHIF toka shilingi 300 hadi shilingi 1700. Je, serikali watasikia mwito wao? Samson Mwasi, Pwani TV.